Wakati mwingine wapendwa, tunashindwa kwa kukosa kujifahamu. Wakati mwingine tunaogopa kwa kukosa ufahamu ya kwamba sisi sio kama ulimwengu. Wakati mwingine tunakuwa na uoga, anxiety, kwa maana hatuelewi ya kwamba ndani mwetu kuna mtawala ambaye aliye ndani mwetu, na akiwa ndani mwetu ameingia sio kwa upole, bali kwa authority ya kibingu. Therefore, I encouraging the brothers and sisters in the Lord ya kwamba do not fear the terrors of the enemy. Do not fear again the plans of the enemy, because the one that is in your heart, the one that is in your body is more greater. Wewe na hinya, wewe uko na nguvu, wewe haustahili kuogopa wachawi, wewe haustahili kuogopa waganga, wewe haustahili kuogopa wale wanaokuangalia mabaya, maanake kunaye aliye ndani mwako na ni zaidi ya hao, ni zaidi ya dunia, ni zaidi ya ulimwengu. Sasa sijui ni nini hiyo unahesabia, unasema na hii nitawezaje? I have come to tell you, you have come from the Lord. Umezalika in the Lord. Therefore, ndani mwako kuna yule anatawala, na mambo ya dunia haitakunyamazisha tena. Gũtirĩ hĩndĩ maũndũ ma thĩ magũgũkiria rĩngĩ, tondũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩamakĩrĩte, ũrĩa wĩ thĩinĩ waku nĩakĩrĩte maũndũ macio wonaga. Haleluya!
Amen.
Akĩwĩciragia rĩrĩa andũ makwarĩrĩra ũndũ ũcio no ũkũnyihanyihie, matingĩkwarĩrĩra na marĩrĩra ũcio wĩ thĩinĩ waku. Haleluya! Kama hawakumuweza kwa msalaba, je, akiwa ndani mwako watamuweza? Na kukumbusha mpendwa, tiga gwĩtigagĩra, tiga gwĩtigagĩra, wacha uoga aliye ndani mwako. Nashukuru Bwana kwa ajili ya Caleb na Joshua. Wanasema ya kwamba hata kama hiyo nchi iko na watu wanakaa majitu, sisi aliye pande wetu ana nguvu kuliko haya majitu. Ndoka gũkũririkania mũndũ wa Ngai atĩ ũrĩa wĩ mwena waku nĩakĩrĩte maũndũ macio. Yule aliye pande wako ni zaidi ya wao mambo unaona yanakaa kama majitu. Simama imara, jua wewe aliye ndani mwako, menya kwĩna mũndũ waingĩrire rĩrĩa wahonokire. Kuna mtu aliingia ndani mwako, kuna kitu iliingia ndani mwako, and therefore today you can never be like others. Hawezi kuwa kama wengine. Haleluya. Maandiko yanasema katika Yohana 6 kuanzia mstari wa 53, 56, 57 ya kwamba kupitia kukula na kukunywa, kuhĩtũkĩra kũrĩa na kunyua damu ya Kristo, tuliambatana, tuliunganishwa ndani ya Kristo, tukawa mmoja. Praise the name of living God. Sasa kupitia mwili na damu ya Kristo nitwahikanirie na tũgĩtuĩka ũmwe thĩinĩ wa roho. Kupitia kukula na kukunywa damu ya Kristo tumebadilika, tumeunganika. The Bible says we have abide in him and him in us. Praise the name of living God.
Amen.
Nĩtũcukanĩtio, tumechanganywa na yeye. Sasa hatuko vile tulivyokuwa, tumechanganywa na Kristo. Therefore usiku mchana wa leo, ukweli ni kwamba wale wanaodhania ni wewe leo no njuge ta Paulo, leo tinie ndoraga ni Kristo. Haleluya! Sasa sio mimi naishi, ni Kristo aliye ndani mwangu. Maana yake kupitia damu na mwili wake tumewapatanishwa, tumeunganishwa, tumechanganywa, tumekuwa kama yeye. Ndiposa maandiko nasema ya kwamba tustahili kuogopa, maanake amekuwa ndani mwetu. Leo nikiweka hii maji niweke juice cola, itakaa nini?
Jizikola.
Juice cola. Hata nikiweka hii maji karibu kujaa hapa, alafu niweke ka juice cola kadogo, hiyo maji inakaa nini?
Jizikola.
Praise the name of living God.
Amen.
Ndiposa nakuambia kwamba wewe ulipomkubali Kristo, uliambatanishwa na Kristo. Kwa hivyo leo hauko vile ulivyokuwa.
Wale waliokuangalia kwa mtizamo wa kimacho wanakosea. Manake wewe ni wa kuangaliwa katika mtizamo wa kiroho. Manake vita tunayopigana navyo sio vita vya mwili na damu, bali ni vita vya roho. Na maandiko nasema tumeshinda anayetawala dunia, kwa maana yule aliye ndani mwetu tumeunganika na yeye, tumekaa kitu kimoja.
Amen.
Nataka nikwambie maana ya kuunganika na kitu kimoja. Hebu kuja hapa Angel. Kuja, kuja kidogo. Haleluya. Nataka mumwangalie vizuri katika macho ya mwili. Muangalieni vizuri. Anakaa nani? Sorry. Aniambieni tu anakaa nani? Wale wa baba yake mkono juu. Ehe. Wale wa mama yake. Mama yake mkono juu. Ehe, kuna wao wanakaa mama yake. Sasa kuja hapa mke wangu tu. Kuja hapa. Tulipooana tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka wa 2014 tuliambatana na yule alitusimamia harusi akasema, from today you have become one. In you there is no longer, hakuna kuwili. Sisi ni kitu kimoja. Tulipounganika hivyo, tukaunganika katika damu, tukawa kitu kimoja. Leo tukitembea kwa ajili ya kuunganika tukawa kitu kimoja. Katikati ya watoto wetu tukawa na baraka. Sasa watoto hao wetu tunaozaa, kuna wale watakaomuona waone huyu ni kama baba yake, huyu ni kama mama yake, kwa maana tumeunganika na tukafanana. Na tunaonaga watu wakiwana miaka miwili, unasema na nimwambie kufanana brother, na mnaweza kufanana ndugu yangu. Unauliza wamefanana namna gani? Ni kwa maana walipounganika waliambatana damu katika damu, na katika hiyo damu wakawa kitu kimoja. Hivyo ndivyo maandiko yanasema katika Yohana ya kwamba sisi tulikuwa mbali tukaunganika ndani ya Kristo. Leo tutihana watu wahanaga. Sasa tunakaa kama Kristo, tukitembea, ukituangalia tunakaa kama Kristo, manake hatuko wawili tena. It is two in one.
Amen.
Praise the name of the living God. Sasa mazao tunaozaa haikai tena kama sisi, kama mimi, inakaa kama sisi. Manake ni kama tunafanana. Hata mtu anakuwa confused, niangalie baba yake, niangalie mama yake, kila mtu anaona utofauti. Manake matunda tunayozaa ni matunda ya kitu kimoja. Na ninasema leo, wale ambao wameambatana ndani ya Kristo, umekunywa Kristo, mazao yako inastahili kuwa kama ya Kristo. Haleluya!
Amen.
Wale tumeunganika ndani ya Kristo, hatuko vile tena, kuna vile tumefananishwa. We have a photocopy. Na kama alishinda, nasema kama alishinda, kama tumeunganika ndani mwake, we are going to win it.
Yes. Mm.
Haleluya!
Amen.
Vita vya ulimwengu vijue ya kwamba aliye ndani mwetu ni ukuu zaidi, ni makeria.
Mm.
Sijui wewe ni kitu gani kinakupa wasiwasi leo. Wengine wanasema ni kazi. Nataka nikwambie leo, hiyo kazi aliye ndani mwako ni zaidi yake. Ni makeria mawera.
Mm.
The Bible says in John that God is working. So who is in you is working on your behalf. I wish somebody could understand this. Ungelielewa hii ya kwamba yule aliye ndani mwako anafanya kazi kwa niaba yako. Anaitwa favor. Haleluya.
Amen.
Hakuna kitu kigumu kwake. There is nothing that is impossible in him. So ukiwa ndani mwake, ukiwa umeambatanishwa na yeye, ndakwira mundu wa Ngai, gũtirĩ kĩndũ gĩgakũremera. Leo hii tuko na wasiwasi kila wakati, manake mambo ya dunia yamekuwa mazito kuliko sisi. Unapata mambo ya dunia yanakumeza, badala wewe umeze mambo ya dunia. Ni nani atakayeambia hawa Wakristo ya kwamba yule aliye ndani mwako ni zaidi ya ulimwengu huu unaoona? We are supposed to control, for your information. Na ndio maana nimejua siri Nilipokuwa nafahamu, leo hii siogeaji kuongea wapendwa, siogeaji kuongea maana.